Unajua zile usiku kwa usiku watu wameenda kuswali na nini.
Mm.
Sasa kwenye gari mule mwanangu Uche kama kawaida anagonga mitolijo torijo yake, yuko na dogo ule, kwa sababu mimi nimeona dogo ana story ya kuongea na mimi muda mwingi sana, mimi nikawa nafikiria na focus na mambo yangu. Kwa akawa anapiga piga story na Uche huku anamfundisha Kiingereza dogo. Dogo hawezi Kiingereza vizuri. Kwa Uche yeye anaongea Kiingereza na lugha zingine za kwao kule, anaanza kumfundisha. Hey, sasa my brother sijui nani, wanafundishana. Mimi tena niko zangu sitia mbele kule kama konda au nakonda kama fundi. Kiasi kwamba hata nikiona wazee mbele kule na wapanga wanangu, natoka naenda kuwapanga wanangu, wewe bonyea ndani ya siti au hapa wana wazee wakiingia unakonda kama fundi na nini hivyo yani. Mimi ndo nakuwa niko mbele pale na konda na dereva. Tunaangalia mbele kwenye siti nini pale huko stories zinaenda. Basi tumefika sasa pale kuna pale nakaa pale kuna binti akawa kaingia.
Mm.
Yule mtoto akawa kaingia pale, rangi rangi kama hizi za kwenu kwenu hizi.
Mm. Mm.
Afrikasti. Yule binti akawa kaingia, kumbe yule binti bwana anaenda anarudi chuo pale Maputo, anasoma chuo huku alikuja kwenye familia yake tu, alikuja kimatatizo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule binti kweli kaingia pale na nini, isiti hapa ya staff ambayo anakaaga konda, mimi nikamwambia yule konda, wewe mwanangu mpishe huyo mchumba akae hapa, alafu wewe kama hivi sisi tutakuwa tutasimama tuko hapa huku tunapiga piga story na nini, huku tuendelee. Sasa yule mchumba kumbe alivyoingia pale, wabangu bangu ni watu fulani ambao naweza kusema kama wanaogopa lugha ya Kiingereza, ni washamba.
Mm.
Naweza kusema hivyo kwamba hawezi kujifunza ni Kiingereza, wanaogopa. Mtu ukiwa unaongea Kiingereza wanakuambia baba anajisikia au vipi. Sasa yule manzi mimi nikawa naanza kuongea naye kidogo kwanza Kiingereza.
Mm.
Akawa anaongea vizuri lakini ni mtu kama afagili sana kivile. Nikamtupa kwenye Portuguese kidogo.
Mm.
Kwa tunaongea ongea Portuguese na nini, nikaona bora kwanza nimhamishe. Nikamtupa kimakua. Makua ni lugha za watu wa Maputo pale.
Mm.
Akaniuliza, kwani wewe ni raia wapi? Nikamwambia mimi raia wa hapa hapa, sema nimetokea kwetu huko Tanzania. Kwa hiyo wazazi wako wewe? Wakawa mimi wazazi wangu wametokea huku, sema nimekulia huku na nimesoma huku, ila sasa hivi naenda South Africa. Kwa hiyo South Africa unakaa na nani? Ni unajua naye masista dua kisasa na nini hao. Akawa anahisi labda mimi ni familia fulani naojielewa elewa, labda vile kule naenda chuo au vipi, yani yeye akawa ndo fikra za kama familia fulani ya kishua wewe, kwa sababu ukiwa unaongea Kiingereza nini, yani ile mtu fulani anaona huyu kasoma na nini, yani mtu fulani
Mm. Ya kishua yani. Mm. Lakini hata tukiangalia inawezekana wewe bado sio Mtanzania kwa sababu
kwa sababu
wewe ni mtu wa Kigoma. Kigoma unajua ni mpakani wa Burundi na nini na Rwanda.
ma Burundi na Rwanda huko
Sasa itabidi tukuchunguze vizuri wa TYRESE kwa sababu ni mtu wa Kigoma, na watu wengi wa Kigoma, watu wa mipakani wale wanakuwa mara nyingi wanakuwa sio Tanzania asili.
Kwa sababu Tanzania wanakuwa wamebinjuka au si?
Wamebinjuka, hebu nikutengeneze kofia kwanza tu.
Sasa
Watakuwa hao wengi wamebinjuka. Mimi na wasiwasi TYRESE bwana, wewe sio Mtanzania.
sio Mtanzania.
Wewe TYRESE bwana, wewe sio Mtanzania kusema ukweli. Sijui.
Mnaweza sio Mtanzania.
Itabidi tukuchunguze ili tuangalie bwana Mtanzania jamani au sio Mtanzania.
Au sio Mtanzania.
Haiwezekani kawa wewe mtu kama hivyo.
Au basi unaweza kawa wazee wangu labda ndio labda walikuwa wao sio Watanzania wakawa wamebinjuka kuja huku.
Lakini hata mzee wako si niliongea naye Mtanzania ndiyo, lakini ndio ametoka kule nini huko Burundi nini nini huko wapi?
Mtanzania. Burundi, Rwanda, Burundi.
Inawezekana kweli TYRESE kweli.
Au sio? Inabidi ile
Kuna watu bwana anasema wa TYRESE bwana aache nywele afuge afro. Walipokuona hivyo wanasema wa TYRESE kapendeza kweli kufuga nywele hivi bwana.
Niache nywele.
Waache nywele.
Mimi mzee wa madongo, napenda sana kula upala.
Kwa pale sio?
Kunywa upala napenda sana.
Aha.
Umeona sasa?
Mm.
Basi mimi nikawa napiga na Kiingereza yule du na nini, sema du ananiona kama mtu fulani matawi, si unajua zile.
Mm.
Basi yule mchumba nini tumeenda mpaka tukafika sehemu moja inaitwa Zimpeto.
Zimpeto.
Zimpeto ni Maputo, ndo kuna uwanja kama hivi hapa, naweza kusema ile stadium ya Mkapa ile.
Ah.
Ndo pale kuna uwanja mkubwa wa pale Maputo, mkubwa wa kimataifa kama ule.
Benjamin Mkapa pale. Mm. Mm.
Ndo pale Zimpeto, ule mchumba akashuka pale.
Mm.
Mimi nikamwambia wewe mwanangu Uche na nani wewe mwanangu na yule dogo tushuke hapo kwa sababu hapa yenyewe ndo sidadi yenyewe ndo tushaingia ndo Maputo yenyewe hapa.
Mm. Mm.
Sasa hapa cha kufanya sisi tushuke kwanza hapa, afu tuangalie station hapa zinakuwaje na nini.
Mm. Mm. Mm.
Udogo akiwa na haraka sana, mimi nampandisha chuma moja kwa moja, afu ataenda kuyakuta mwenyewe anapotaka kwenda akiwa na haraka zaidi.
Mm. Mm. Na nataka zaidi ya.
Mimi nitampandisha chuma nitampeleka yeye.
Mm.
Yaani sikutaka kumletea yeye itikadi zile za miayusho miayusho, si unajua zile Nikamwambia tu mwanangu Uche, dogo akiwa na haraka sana na akiwa anataka sana maisha, kwa sababu sisi tunajua huko tulipotoka tumeacha nini na nini na maisha yako vipi, tunaelewa.
Mm. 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 Yako vipi?
Hatuna haraka napo.
Mm.
Ni sehemu ambapo tunajua tutafika tu hata kesho, kesho kutwa, hatuna ugeni napo. Kwa hiyo dogo akiwa na haraka napo sana, tutampeleka yeye. Dogo sisi ndo kufika pale Maputo akaona kama ndo tushaingia South Africa.
Mm.
Kwa jinsi pale Maputo pale palipokuwa panang'aa pazuri na nini, mji mataa nini, nitambua kwamba tumeingia pale si usiku.
Pazuri mataa nini
Dogo kufika pale, bwana basi ndio popo hivi nini, dogo nikamwambia mwanangu Uche, unaona ashaanza kulizika na hapa tu, ashaona kama vile hapa ndo kashafika South Africa.
sauzi.
Ngoja tuende naye hivi hivi. Basi yule dogo sasa pale akawa basi basi tuenzetu kwanza mabichi tukaone wauni na nini, afu tuenzetu kumbi za starehe kwanza, si unajua zile nisome some mazingira.
Mm.
Nikamwambia usiwe na wasiwasi, yani usiwe na haraka, hivyo ni vitu ambavyo vipo. Sijui nani, vitu ambavyo vipo vinakuja tu, usijali wala nini.
Mm.
Cha kwanza cha msingi kwanza tutafute jinsi gani hapa tutaishi vipi hapa na tutasurvive vipi na tutakuwa na mitikasi gani hapa.
Tutaishi vipi? Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu huku unajua huwezi tu upo upo tu from nowhere tu unazunguka zunguka unazurura zurura tu. Hapa Maputo, hapa town capital city hapa. Hapa sio kama nyuma nyuma huko unaweza ukaishi hata miaka 100 usiulize document. Hapa unaweza ukauliza document dakika 3. Mfano leo kesho ukiuliza na wewe passport yako inaenda inaisha, kagongewa mwezi tu passport ya yule dogo.
Mm.
Ikiisha hiyo nitakiwa utoke uende tena ukagonge afu uingie tena. Ndio sheria za nchi ziko hivyo.
Mm. Mm.
Ukiwa na passport inabidi ukigongewa mwezi au ukigongewa miezi mitatu, ikiisha mitatu unatoka tena unaingia tena ndio unagongewa unarudi tena. Tunaishi kwa kugonga passport kwa visa ndio zile, kwa sababu sisi tuko entry, tuko entry Mozambiki, tuko entry South Africa na nchi zingine kama 72 tuko nazo entry.
Mm.
Kwa sisi inabidi tuende kwa kugonga tu boda pale, tunakuwa tunagonga kwenye afisa migration, tunagongewa muhuri tule tunaishi.
Bure tu pale.
Bure tu, haina matatizo yote, basi unawapa tu hela soda, juisi basi.
Mm.
Kama randi 100, 10,000, 15,000 unamuungia tu ule anakugongea basi ni bure. Sisi hatuna visa.
Mhm.
Basi umeona sasa?
Mm.
Nikamuuliza dogo, kwa mfano hapo ndo umegongewa nini, passport yako imeisha, utasurvive vipi pale? Na mimi nataka nikupe michongo kiasi kwamba ni mimi nataka wewe uwe jembe, utafute maisha, usiende uachane na huo usela wa kuanza kutafuta sijui mambo sijui upanya road sijui jinsi limening'inia huku sijui usela wapi, mambo mimi nataka uachane nayo. Focus na kupa madili hapa na kumichongo na kukutanisha na watu, kwa sababu mimi sio mtu mdogo yani, na kuna wazungu kibao, wazungu wa maunga ama nini, yani matajiri kibao nao hapa.
Mm. Madoni yani wenyewe wale.
Nimewashika nao. Alafu hapa Maputo ni mji ambao nishaishi na jina, yani member.
Yaani wewe memba yani.
Sijui unanielewa vizuri?
Mm.
Na ukitaka ujue kama mimi member afu stars na nini, nikamwambia tutoke hapo kwanza twende hivi. Nikamchukua yule nikaenda naye kwanza mtaa mmoja ambao ndio mtaani kwetu sisi wa Tanzania wote, yani mtaa mmoja unaitwa Mafalala.
Mm.
Ikabidi sasa nimtie pale Mafalala kwanza. Ile kufika tu pale Mafalala tu kwanza, ile natia sura yangu tu pale, nashuka kwenye taxi tu kwanza.
Mm.
Ile watu kuniona, ah, wewe Tyrese, bwana, si unajua zile. Yaani mtu fulani ambao amenimisi mpaka wazao wa bangu bangu wa Mozambiki tunawaita wabangu bangu.
Mm. Mm. Mm.
Wabangu bangu kuniona zile chafu kunuka zile, unajua zile. Ni mtaa ambao ule mtaa ni mtaa mrefu kama hivi hapa mpaka airport kule.
Mm. Mm.
Alafu ni mtaa ambao mwanzo mpaka mwisho una vibaka, majambazi, wezi wa ndole, chafu za kila aina unazozijua wewe, wezi wa kila aina unaowajua wewe, makundi na makundi, lika na lika.
Mm. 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 Kila aina hapo. Mm.
Kuanzia watoto mpaka watu wazima mpaka vizee, vijuzi.
Mhm.
Huo mtaa jinsi uliochafuka, na huo mtaa ukawa yani ndo hakuna hapo, nahisi hata ukitaka mguu wa mtoto utaupata.
Mwaga moto, mwaga moto mwanangu. Mm.
Hapo sio poa hapo Mafalala, si unajua zile ni kivuruge Uswahilini, afu ni town, capital city, town pale pale. Huo mtaa una madawa ya kila aina, yani kivuruge, si unajua zile. Askari mwenyewe anajua kabisa kwamba mtaani kule ukitaka sijui bangi. Wao wenyewe wapo askari wanavuta bangi. Wapo askari wanavuta bangi. Wanaulizana wenyewe, wao ukitaka bangi shuka tu mtaa fulani pale, basi bai order. Kwa hiyo unafika naenda pale, najua yeye mwenyewe ana uniform zake, akienda hawezi kuuziwa, lakini tu anafika pale anamtuma mtu nini, anampa na anaenda anamnunulia, analeta, unamkuta askari anasmoke kama kawaida, maisha yanaendelea. Ndio vile unavyoishi. Sasa nilipofika naye pale Mafalala tu, yule kaangalia ile staraza langu na jinsi nilivyokuwa memba pale na jinsi nilivyopokelewa, yeye mwenyewe kwanza kidogo akakaa chini akaniangalia, hajapata jibu. Akaniangalia. Kumbe ana maswali mengi tu ya kuniuliza, ila sasa anaangalia jinsi nilivyopokelewa pale tu. Akawa anajiuliza huyu alikuwa ni mtu wa aina gani hapa hii?
Mbona makundi na makundi yanakuja hapa, wewe kila mmoja yeye ni mtu ile anamkumbatia anampa hai na nini. Da, wewe uko wapi muda mrefu?
Mm.
Si wa Tanzania, wa Burundi, wa Kongomani, wa Nigeria, afu huyu naongea na lugha hii.
Mm. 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 Mm.
Yani pale ndo alipokuja kuona kwamba hii chafu.
Ni chafu. Lugha zote zinaongea.
Oh, lugha yote naongea, kaja huyu nimeongea naye Kinigeria, kaja huyu nimezinguana naye lugha hii, kaja huyu kila hata ndo akaja akashangaa, akamwambia bwana blaza, mimi nataka niwe kama wewe, inaonekana umetembea sana eh.
Eh,
Ghafla tena uchana unataka kuwa
kwa mimi tena ataweza kupita ulipopita njia?
ataweza ndio hapo hapo nimekaa mwanangu Uche akaniuliza anakwambiaje, what you say my brother, what you say your brother Uche ananiambia sana, ananiuliza sasa basi, your brother, what you say now your brother now, ananiuliza kwamba huyo vipi ndugu yako anasemaje?
Eh? Eh. Hujampatia bado Uche. Eh, semaje?
Nikamwambia my brother, you want to be like me, yani anataka kuwa kama mimi because the way jinsi nilivyo mimi, kwamba lugha ninazoongea na nini na nini, na yeye anataka kuwa kama mimi.
Kwa mimi
You must tell him what is the way we are used to pass, yani muonyeshe njia kwamba jinsi zote tulizozipita mimi na yeye, sio anataka tu kuwa wewe kama yeye, afu anaonekana kwamba ni mtu fulani, yani kila kitu yeye anatamani, si unajua zile mtu wa tamaa tamaa yule dogo yeye mwangafu, na mimi kama mwangafu huyu atakuja kunisumbua, sema poa, ngoja huyu leo nataka leo mwanangu leo hapa naambia Uche sasa, leo mimi nataka hapa wewe usiku leo tukafanya show ya kibabe, ikiwezekana hata kama vipi, kama kinuka kinanuka poa tu, afu ndo tunapotea hapa sisi, tusogee kwanza mbele.
Mtu wa tamaa yani. Eh. Eh. Eh.
Yani leo tunaenda kukanyaga kweli kweli, unajua zile wapi Mzeu ni town sasa.
Eh.
Kule town pale town yao kuna maklabu klabu, makasino, si unajua zile afu na ndo kuna washua washua kule pande hizo ninazokutajia za Mzeu pale pale Maputo.
Eh. Mm. Mm.
Nikamwambia 2020 hiyo ndo naambia sasa twende sasa.
2021 hiyo. 2020. Eh.
Basi dogo nikamwambia usijali mwanangu, kesho tunaondoka, sema kuna kazi moja nataka tuenzetu tukaifanye huko. Oya, sio poa. Yaani hiyo siku ndo dogo, yani hiyo siku kama ndo ungekuwa ndo lele mama lele mama au vipi?
Eh. Ah.
Dogo mwenyewe kwanza mpaka aliomba po.
Mm.
Mwenyewe mpaka aliomba po.
Nataka kupita njia zako hiyo sasa wewe.
Afu na mimi wewe utakuwa kama mimi, tulia sasa twende kwanza huko. Tumetoka pale, mimi tunajua bwana, mimi kwanza lazima sikurupuki, waga show zangu mimi waga sikurupuki.
Mm.
Kwanza nakuaga naangalia, alafu napenda kabisa niwe kile ninachotaka kukifanya niwe na uhakika nacho. Kile ninachotaka kukifanya.
Mm.
Siwezi tu kukurupuka kwamba eti niende nikampole tu mtu mkoba au nikafanya hivyo bila kujua ndani ya mkoba mule kuna nini.
Mm.
Sipogo hiyo. Kwa nikabidi nitoke pale usiku kwanza twende Misenyi. Kama wanangu eti sikiza hapa tuko town mzee huu. Wewe Uche, wewe sio mgeni wa maisha haya. Wewe tulia na dogo kwanza huko. Afu mimi subiri kwanza nikaseti mazingira, afu nitakuja nitakwambieni. Kaeni sehemu fulani, afu mimi ndo steering, mimi nitaingia na kurekebisha mazingira yote.
Mm. Kwa kinde na kuponda hiyo. Mm.
Kuna nyumba zangu kama mbili hivi au tatu, nataka zote nikazikanyage, afu nikishatoka huko nikija wanangu hapa tunaweza tukaingia kibosi mtaani.
Mm. Mm. Mhm.
Baridi baridi poa poa, nisikizeni kama nyinyi ingieni club ndani humo nisikizieni. Afu simu zenu ziwe on, nitakupigieni muda wote.
Mm. Mm.
Nawaambia Uche hivyo basi poa poa. Mimi nika nimetoka pale nimenunua zangu kininja, unajua zile kininja, afu na truck yangu nzuri.
Mm. Mm.
Oa, naweza nikikaa kizani hivi jinsi nilivyo nimekula nyeusi tupu mzee baba, huwezi kunijua. Si unajua zile nimejani kama vile ndo nishajikoki magwanda yangu. Si unajua zile mzee baba.
Mm. Mm. Na rangi yako ilivyokuwa nyeusi.
Najikoki nini na rangi yangu ilivyokuwa nyeusi kama jongoa nateleza tu.
Mm.
Wewe afu sasa tambua ile mitaa ya washua. Si unajua zile.
Mm.
Ikabidi nikatoka sasa, kuna nyumba moja nikawa nimeitambalia, si unajua zile.
Mm. Mm.
Nimeitambalia ile nyumba, nimeitambalia ile, nikabinjuka nikaruka ukuta.
Mhm.
Si unajua zile pap, nilivyoruka ukuta nikarukia upande wa pili.
Mm. Mm.
Nilivyorukia ule upande wa pili, ile nyumba ile kumbe ina alamu, si unajua zile.
Mm. Alama mdudu.
Si kule tunaita mdudu. Lugha ya kwetu kule viwanjani sisi tunaita mdudu.
Mm.
Sasa ile nyumba ikawa ina mdudu. Nikaangalia kuna upande fulani nikakuta ile nembo, maana nyumba yote ikiwa ina mdudu wanakuaga na saini yao na nembo yao, wanakuaga wanaweka ukutani.
Eh, lepa. Mm.
Nilivyoangalia ile nyumba kwanza ina mdudu, nikaona sio swala. Nikarudi tena nikaja kwenye kibegi changu, na kipande fulani cha kama blanketi hivi, kama kishuka.
Mm.
Unajua sisi tuko na vibegi vyetu muda huo, tuko kisafari safari.
Mm. Mm.
Nikaenda zangu kwenye kile kibegi, nikachukua kiblanketi,
Mm.
nikautambalia yule mdudu, si unajua zile.
Ehe, endelea. Ehe.
Nilivyomtambalia yule mdudu, nikamtambalia yule mdudu, nikamtambalia yule mdudu, nikafika paka kwenye main switch ile pale, nikazima kwanza umeme.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kap. Unajua zile, nikaitrip ile switch kubwa ile ya nyumba yote ya kuzima umeme nyumba nzima.
Mhm. Aha.
Nikaizima ile switch ya nyumba nzima.
Mhm. Endelea, endelea. Ehe.
Nilivyozima ile switch ya nyumba nzima, nikatambalia mwanangu, nikaingia chumba cha kwanza mwanangu wewe. Unajua zile.
Aha.
Nikaingia chumba cha kwanza, nikakuta Watu wamelala wako hoi. Nikaingia chumba cha pili, si unajua zile, nikakuta kuna beki tatu na nini, kaingia chumba cha tatu. Sachi sachi mwanangu ndo chumba cha tajiri. Tajiri kumbe katoka zake kaenda zake kuruka nyoka, si unajua zile. Tajiri katoka kaenda zake kuruka nyoka. Basi sachi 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 sachi. Nakutana na yeye na mikadi kadi tu na nini, si unajua zile. Kufungua drawer ya mwisho chini, umeona bwana, nakutana na mikamba kamba nini.